Na hii yote ni kubadilisha nchi yetu.
Weather forecasters and farmers in Kajiado County held a joint meeting on Friday aimed at improving preparedness ahead of the expected rains. The forum brought together farmers and pastoralists to share forecasts and practical lessons to reduce losses previously experienced due to livestock disasters and crop failure. During the meeting, pastoralists were encouraged to harvest and store grass during the rainy season to cushion their herds during dry periods. They are also advised to avoid keeping more livestock than they can sustainably feed, a practice that has often worsened during losses during droughts. George Kioloi of the Climate Change Working Group said the involvement of local chiefs in relaying the information to grassroots communities was a positive step, as it will enable farmers and pastoralists to prepare adequately and act on the advice in good time.
Miaka ambazo zimeisha, kwa sababu ya ile kutojua vile hali ya anga iko, tumekuwa tukipoteza mifugo yetu sana sana. Kwa nini? Ni kwa sababu hali ya anga ilikuwa inatukuta bila sisi kuweza kuelewa. Unakuta kwamba mifugo zimekuwa zikiaga, na zaidi ya yote si mifugo peke yake, pia hata wale ambao ni wakulima wa vyakula tofauti tofauti wamekuwa wakipitia changamoto kwa sababu hawajakuwa na matarajio ambayo inafaa.
Leo tumejumuika na serikali ya kaunti ya Kajiado, serikali kuu ambayo imeongozwa na county commissioner, na pia sana sana tumejumuika pia na idara ya hali ya anga ambayo inapeana tabiri kuhusu hali vile itakuwa katika mwezi wa Mechi, April na Mei.
Tutakuwa na National Climate Outlook Forum which will be held in Nairobi, na thereafter kama the county government tutakuwa na participatory scenario planning yenye tutajipanga sisi watu wakazi wa Kajiado vile utabiri wa msimu yenye inakuja, that is MAM, March, April and May rainfall season itakuwa. So kwa saa hii tuko na machiefs na ward admin na tutaenda mashinani kwa kuhamisha wakazi wa Kajiado vile hali ya hewa itakuwa.
Elsewhere, a section of Wiper Party legislators in Machakos County are accused